Ninayo heshima kukutaarifu Katibu Mkuu Dr. Bashiru kwamba mwaka wa fedha 2018 2019 msisitizo mliouweka kwenye ukusanyaji wa mapato tumefanya kwa kiwango cha kuridhisha. Nikutaarifu tu kwenye mapato ya halmashauri robo ya kwanza mpaka ya tatu tulipangiwa kukusanya shilingi bilioni 1.7. Sasa tumeshakusanya bilioni 1.656 sawa na asilimia 92, na bado hatujajumlisha ile robo nzima ya mwisho ambayo nayo itakuja kujumlishiwa baadaye, ambazo sasa tutafikia asilimia 119. Mkurugenzi wa halmashauri na DT mtasimama kupokea makofi ya wananchi wanaojua kazi mnaofanya. Mkurugenzi tafadhali. Asante DT. DT leo hujavaa suti eh? Mheshimiwa, kuhusu mapato ya TRA, ninayo heshima kukutaarifu kwamba kwa mwaka wa fedha 2018 19 tuliwekewa lengo la kukusanya mapato ya TRA shilingi bilioni 3.5. Hadi sasa tumekusanya bilioni 5.530 sawa na asilimia 137. Sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu, tukifanya hayo na maandiko yanasema yamenyooka, na tukitatua kero za watu, na maandiko yanasema heri mtu yule amkumbukaye mnyonge, Mungu atamuokoa siku ya tabu, naye atamlinda na kumuhifadhi dhidi ya dhiki na watesi. Mwaka 2019 tunapata wapi watesi? Mwaka 2020 tunapata wapi watesi? Tubariki kazi hii tunayoifanya Mheshimiwa Katibu Mkuu, lakini wanaofanya zaidi ni hawa wananchi ambao wamejitoa, ni hawa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wako tayari usiku na mchana kuona ilani inatekelezwa. Sifa na heshima zipo kwako na Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti aliyehakikisha nidhamu ya watumishi imerudi, kwa sababu na ninyi mnajua nidhamu haikuwepo. Jambo la mwisho Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ukiniona pia natetemeka kidogo ni kwa sababu tunakujua. Umenyooka. Sasa najitahidi kugusa sehemu zote ili baadaye usije ukanidhibiti. Kwa hiyo ninajilinda mapema na tunakufahamu vizuri, ni no nonsense person. Sasa kukaa mbele zako pia sio jambo la mchezo Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwa hiyo unielewe tu, nitazoea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ninayo heshima kukujulisha kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Ninakutaarifu Mheshimiwa Katibu Mkuu, baadhi mimi pamoja na wenzangu na wetu wengine serikalini na wadau werevu tuliona changamoto zetu za wilaya yetu, na sisi tukatoa mchango wetu kwa chama kilichotulea na kutufikisha hapo. Na sisi mchango wetu ulikuwa ni kutafuta gari kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, na nimeiona hapa imepatikana. Jambo la mwisho, mwaka 2015 Katibu Mkuu, tulishindwa. Tulishindwa kwa sababu ya unafiki wetu. Tulishindwa kwa sababu ya usaliti wetu. Tulishindwa kwa sababu kabla kujafika uchaguzi tukaanza makundi. Tulishindwa kwa sababu tulishindwa kuambiana ukweli. Mwaka huu Chama cha Mapinduzi Hai kimenyooka kama rula, na tumekubaliana kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi ni Chama cha Mapinduzi mwenyewe mpaka siku mtakaposema mnatuletea mgombea. Tumekubaliana na Chama cha Mapinduzi. Nimemwomba mwenyekiti na katibu asijitokeze mtu yeyote sasa akaanza kuzunguka zunguka akidhani ndo credit tena, wanazunguka dakika za mwisho, kwa maana yake nao ni unafiki uliopitiliza. Tumekubaliana chama kinamjua mgombea wake, tunajua katibu mkuu una timu yako, tunajua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ana timu yake. Tumeongea na chama ikiwepo wewe katibu Kumotola, usibebe mtu na mimi nisibebe mtu yoyote. Baada ya maelezo hayo, ninakushukuru sana katibu mkuu kufika wilaya ya Hai.
Tuna mapungufu yetu kama binadamu, tuambie tutajisahihisha. Na moja ya mapungufu ni kwamba hatukutoa fedha za vikundi vya vijana na wakina mama kwa muda. Hatukutoa. Lakini kwa mwezi uliopita tumetoa milioni 84 na tunajua sio asilimia 10, tunajua ni kama asilimia 7. Mkurugenzi uliniambia nisiseme? Ulisema tuongee ukweli, sawa, na nimekumbuka. Ni sawa na asilimia 8. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumesema na tumesema kwa dhati kwa kabisa. Sasa tutakachokifanya Mheshimiwa Katibu Mkuu, siku 30 zijazo tutaamua kutoa mkopo ambao na sisi tutaona umewasaidia vijana wetu. Tumezungumza na benki moja na tumezungumza na kampuni moja kwa inayozalisha hizi bajaji na pikipiki. Wameamua kutupa bajaji 15 na pikipiki 15 na interest rate, ile riba tumewaomba wapunguze kutoka asilimia 20 mpaka asilimia 12 na wamekubali. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, siku 30 zijazo kwa ajili ya kupunguza ukali wa maisha wa vijana wetu wanaohangaika usiku na mchana kutafuta maisha yao, ambao tunawajua walikengeuka kwa sababu wamekosa mwelekeo, na nimewaona leo kwa wingi wao wamerudi nyumbani na mmenifurahisha sana, nazo taarifa zenu. Simameni, simameni tu watu wa bajaji. Kwa hiyo ndani ya siku 30 kutekeleza maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayosimamiwa na katibu mkuu, tutapata pikipiki 15 na bajaji 15, na nitamuomba katibu mkuu aniteulie mtu atakayekuja kuwakabidhi ninyi wananchi wema na waaminifu, na mkae chini sasa. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ninakushukuru sana, ninakukaribisha wilaya ya Hai, ninakutaarifu kwamba vyombo vya dola viko imara na thabiti. Jeshi la polisi, idara ya uhamiaji, idara ya usalama wa taifa wanafanya kazi usiku na mchana. Hili lilikuwa ni geti la kupitisha madawa ya kulevya kutoka maeneo ya mpakani kuelekea Arusha. Tumedhibiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na kukamata idadi kubwa ya watumiaji na wengine wameshafunguliwa mashtaka, na lango hili sasa rasmi limeshafungwa, na kwa maana hiyo vyombo vya dola vinafanya kazi kuhakikisha usalama wa wananchi. Ninamalizia kwa kuwashukuru sana na kukuomba Mheshimiwa Katibu Mkuu urudi tena wilayani Hai, kwa sababu kama ulivyosikia mwenyewe Hai sasa imekuwa hai na inatisha kuliko mwanzo. Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, asante sana.
CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, niombe kwa ruhusa yako niwasimamishe tu madiwani wale saba ili wakupungie mkono waone kwa heshima waliokiwekea.
Sasa kama DC wa Hai anafanya hivyo, DC wa Rombo kwa nini asifanye hivyo? Wakati wote wanateuliwa na mteule yule yule. Kwa hiyo nawakumbusha tusije tukalaumiana. Tumeweka utaratibu wa kupimana na kuwajibishana. Swala la kufanya ziara kukagua maendeleo kwa kiongozi yeyote wa chama na serikali ni lazima, sio hiari. Lakini kutenga muda ukajulikana ili wananchi wenye shida wafike ofisini wakukute, uwasikilize, uzitatue zinazokushinda uzipeleke ngazi inayofuata. Na kazi hiyo pia sio hiari, ni lazima. Kwa hiyo anayefanya hivyo asiitwe jembe. Jembe ni wananchi waliotuajiri. Mabosi wetu ni wananchi waliotupa kura. Wenye nchi ni wananchi.
CCM oye!
Fungua, oh, fungua. Oh, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.